Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la tano la Pasaka, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Domisiano, askofu wa Ubelgiji na Uholanzi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya 22 hadi aya 31, na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 15 aya 12 hadi aya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohana sura ya 15 aya 12 hadi aya 17. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote mliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Injili tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kupendana. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili tunamwona Bwana wetu Yesu Kristu akitupatia amri kuu ya mapendo. Hii ilikuwa ni moja ya wosia ambao Bwana wetu Yesu Kristu aliwapatia wanafunzi wake, akiwaasa wabaki katika upendo, yaani wapendane. Yesu anaeleza wanafunzi wake kwamba anawapatia amri kuu ya mapendo, anaweza wasichoke kupendana na kuwapenda wenzao, hata ikifikia hatua ya kutoa uhai wao kwa ajili ya wenzao. Yesu anasisitiza hili akijua kwamba hilo ndilo litakaloipatia dunia amani siku zote. Kumbe Kristo anatuachia amri kuu ya mapendo. Leo tujiulize, mimi na wewe, tuna upendo kweli katika familia zetu? Tuna upendo kweli katika jumuiya zetu? Tuna upendo kweli katika kanisa letu? Tujiulize, mimi na wewe, upendo kwetu una maana gani? Upendo kwetu una nafasi gani? Leo Kristo anapoachia wanafunzi wake amri kuu ya mapendo, basi anatualika mimi na wewe kupendana. Tuondoe chuki, tuondoe migongano, tuondoe mafarakano ambayo yanaharibu upendo au zawadi hii ya upendo anayotuachia Kristo. Tumuombe Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Domisiano, askofu wa Ubelgiji, atuombee mimi na wewe siku zote tupendane, na upendo uwe ni wa kweli, sio ule wa maneno maneno tu. Upendo wa maneno haudhihirishi kwa sababu hauishi milele, huu ni wa muda tu. Upendo wa kweli ni ule unaoishi milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, Kwea, Nairobi nchini Kenya. Asanteni kwa kunisikiliza nawatakia Ijumaa njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.